Ufugaji na kilimo cha kuhamahama kwa muda mrefu imekuwa ni chanzo cha uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, ambao pia umekuwa ukisababisha migogoro ya ardhi kwa wakulima na wafugaji nchini. Na kwa sasa Tanzania imeanza kukabiliana na tatizo hilo kwa kutumia mfumo wa matumizi bora ya ardhi kwa wakulima na wafugaji nchini. Ili kupunguza migogoro hiyo, Chama cha Mazingira na Ufugaji Tija Tanzania kimeandaa maonyesho ya kwanza ya utunzaji wa mazingira na ufugaji wenye tija utakaofanyika kuanzia Oktoba 29 hadi Novemba 3 mwaka 2023, huku ajenda mbalimbali zinazohusu ustawi na mustakabali wa wakulima na wafugaji zikitarajiwa kujadiliwa kwa kina. Maonyesho hayo yatakutanisha wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko.
Meiona hiyo migogoro ni kweli imekuwepo, kwamba kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kumekuwa na ukame, hali ya jangwa, na ndio maana wafugaji wamekuwa wengi hawafugi kwa kutulia, wanahamahama. Na unapokuwa hufugi kwa kutulia, moja, huwezi kupata mazao bora yatokanayo na mifugo, kwa sababu ng'ombe anakuwa hana kiwango bora, hakizi matakwa ya soko ya kimataifa. Na sasa tumekuja na mkakati sasa, na kutokana na huko kufuga kwa kuhamahama inapelekea sasa kuwa na mgogoro kati ya wafugaji, wakulima na watumiaji wengine wa ardhi. Sasa kwenye mpango mkakati huu wa utunzaji wa mazingira tuliokuja nao, maana yake kutakuwa na eneo maalum la mifugo. Kwa hiyo mkakati wetu tutatoa elimu na kujiorganize na kutafuta wadau mbalimbali kupeleka miundombinu ili sasa wafugaji wafuge kwa kutulia. Eneo litakalokuwa limetengwa la kilimo ni kupeleka elimu na kuwahamasisha wafugaji wakulima sasa watalima kwa kutulia eneo moja, hakuna mkulima atakayekuwa na hamahama. Na tukishafikia kiwango hicho sasa, maana yake mkulima atalima kwa kutulia, mfugaji atafuga kwa kutulia. Na kwa mantiki hiyo tutakuwa tumepata majawabu, sio majibu, majawabu ya migogoro kati ya mfugaji na mkulima, kwa sababu tutakuwa tumezingatia mpango wa matumizi bora ya ardhi. Ndio maana tumekuja sasa kwamba tunataka kutunza mazingira. Kutunza mazingira maana yake kama tunakwenda kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi, tukatenga maeneo ya kilimo, malisho na makazi. Maana yake kwenye kilimo tutawapanga kwa mkakati hawa wanaolima ambao ni fursa nzuri ya ajira. Tunataka hawa wakulima wadogo wadogo hawa wasihamehame tena. Twende kwenye maagizo ya Rais ya kutunza mazingira. Watalima kwa kutulia, na kwa sababu Dodoma International Airport itakuwepo, tutakuwa na fursa ya kuuza mboga ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tutafikia malengo kwenye mpango mkakati wa kutunza mazingira. Wafugaji nao kwa ajili ya kuhamahama kutafuta malisho, tutatunza mazingira kuhakikisha kwamba mazingira yako salama kwa ajili ya mifugo, malisho yako ya kutosha, miti iko ya kutosha. Lakini si hao tu, wanaovuna mkaa, kata miti kwa kuchoma mikaa. Teknolojia inatuambia na wingi wa watu takriban milioni 61, si kweli tutawaondoa Watanzania wote kwenye kutumia mkaa kwa wakati mmoja. Tutataka twende kwa awamu, lakini tunafanyaje? Tutashirikiana na serikali yetu kwa kutunza mazingira, kupanda miti. Maana yake ukivuna mti kwa kuchoma mkaa, unapanda miti mingine mitano. Kwa hiyo tutakuwa tuna cover mazingira vizuri kuwa salama, tukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhakikisha kwamba mazingira yote yako salama. Kwa hiyo tutakuza mitaji ya Watanzania wa kiwango cha chini kuja juu. Sababu kubwa ya kuandaa maonyesho haya ni kwenda kupokea maagizo ya Mheshimiwa Rais na kumuunga mkono kwamba sasa tumejipanga vizuri kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo tutakwenda kutunza mazingira na kufuga kwa tija, na hivyo tunapotunza mazingira, wajasiriamali watafanya biashara zao kwa tija, wakulima watalima kwa tija, makampuni mbalimbali yatakuja kuwekeza kwa tija, kwa sababu kampuni linapokuja kuwekeza kwenye kiwanda cha sukari litalima miwa. Ili lilime miwa lipate, lazima kuwe na utunzaji wa mazingira, hali ya hewa iko vizuri, tuna uhakika kwamba tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ili kampuni liwekeze kwenye kiwanda cha kusindika mazao yatokanayo na kilimo cha alizeti, lazima kuwe na utunzaji bora wa mazingira, kwa maana ya kwamba hali ya hewa iwe nzuri ya kutosha. Kwa kufanya hivyo ndio tuliona mpango mzuri mkakati wa kuja sasa na maonyesho haya ya utunzaji wa mazingira na ufugaji wenye tija, tukiwa tunashirikisha sekta mbalimbali na wadau mbalimbali na Watanzania wote kwa ujumla.